Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Unajua mwandishi, kweli dakika 90 roho juu, dakika 90 roho ilikuwa juu, mpaka tulikuwa nacheza wenyewe kama mpira, yani kama mimi nilikuwa nacheza kama nacheza vile niingie uwanjani nikafunge, Maana miguu yote ilikuwa nacheza ndugu yangu.
Ukiwa umekaa.
Sasa unajua mechi ya kwanza tulivyocheza Botswana, timu ilikuwa ina performance sio nzuri, na niliongea hata nilimtumia ujumbe Charles Ahoua kwamba kocha anachelewa sana kufanya sabu yake, na leo hayo hayo yametokea tena mwandishi. Yametokea kivipi? Charles Ahoua hatujamsajili kwa ajili ya kupiga penalty na free kick. Hatujamsajili kwa ajili ya penalty na free kick. Sisi tumemsajili hata kwenye move awe anafunga. Lakini leo amerudia yale yale kwamba amepata move goli mbili za wazi. Unajua mwandishi, mechi kama hizo unapokosa goli ina cost timu. Inatakiwa unapopata nafasi tumia. Ndio hicho mimi nacholilia kwamba unapopata nafasi tumia. Ndio hayo hayo, kakosa magoli mawili tumetoka na draw. Kwa hiyo nafasi inapopatikana tumia. Alafu unajua mwandishi, kocha Morocco wakati alivyoona kwamba unajua unapokosa goli confidence inapungua. Unajua tuongee kimpira, confidence ya mchezaji inapungua baada ya kukosa goli vile za wazi. Kwa hiyo ilitakiwa afanyiwe sabu haraka, lakini kocha amekuja kufanya sabu dakika ya 70 na. Kwa hiyo vitu kama hivyo yasingekuwepo, pengine leo tungepata ushindi. Na kingine kwamba sisi washabiki na wanachama wa Simba leo tumekosa kwenda kuangalia timu yetu, kuishangilia timu yetu. Unajua mshabiki ni mchezaji wa 12. Leo laiti kama tungekuwa uwanjani pengine tungeshinda kutokana na waibu amsha amsha.
Zile amsha amsha. Kwamba leo sababu ya kupata matokeo haya amsha amsha zilikuwa hazipo.
Kwa hiyo yani nakupa sababu mojawapo kwamba leo laiti tungekuwa uwanjani tungeshangilia. Ndio maana mimi leo nawasihi sana washabiki na wanachama wa Simba kwamba tunapoingia uwanjani hususan mechi za kimataifa tuwe na nidhamu. Unajua mwandishi, leo tumepigwa faini, ina kosti timu na pia inatukosti sisi washabiki kukosa kuingia uwanjani, na pia inakosti wachezaji. Leo mchezaji anategemea uwanja ujae, washangiliwe, wapate morali, lakini hivi vitu vinapokosekana inaathiri sehemu mojawapo. Na hao kuna wengine ambao wanatumia nembo na wanavaa jezi za Simba. Nao tuwachukulie hatua za kinidhamu na kisheria.
Na wanaharibu.
Mojawapo ni Mchome, mojawapo ni Mchome. Wengine wanakuja wanaharibu brand ya Simba. Mwandishi, wanatuharibia brand sisi ya Simba. Kwa sababu wanajumuika na washabiki, anavaa jezi ya Simba lakini anafanya maovu ambayo ina cost timu. Kwa hiyo ni rai yangu
Mwindi, ukitazama kikosi ambavyo kimecheza hii leo na matamanio yenu ya kufika hatua ya nusu fainali klabu bingwa, unadhani mnaweza mkafika kweli?
mwandishi, matamanio yetu sio kufika nusu fainali, ni kulibeba kombe.
Kabisa.
Kulibeba kombe tumletee Mheshimiwa Rais. Sawa? Sisi ndio timu ya kwanza tuwe tumletee kombe mheshimiwa. Ndio nia yetu na dhumuni letu.
Kikosi kinaweza?
Timu, kikosi kipo, kikosi ni kizuri sana. Tunamshukuru kwamba Fadlu ameondoka, lakini katuacha na kikosi kizuri. Sawa? Ila kasoro hizi ndogo niliyozungumza mwanzo mwandishi, ndio yanatakiwa kurekebishwa.
Mwalimu Fadlu kabla hajaondoka, miongoni mwa kauli yake alisema anakosa mchezaji mwenye X factor, mwenye uwezo wa kuamua matokeo hasa kwenye mechi ngumu kama za hii leo. Kwa upande wako unadhani ni kweli Simba imekosa mchezaji mwenye uwezo wa kuamua mechi ngumu kama za leo?
Hapana, mimi nakataa. Kwa sababu gani? Tunao namba 10 wengi. Yani X-Factor alikuwa anamtaka nani huyu Feitoto.
Lakini tunao wachezaji kama Maema kamsajili huyu Ahoua yupo. Unajua mwandishi, wa wachezaji wetu ni wazuri, inachotakiwa umakini tu basi. Umakini ukiwepo, timu yetu ni nzuri. Timu yetu ni kufika fainali na pengine kulibeba kombe kabisa.
Mwindi, wapinzani ambao ni Yanga wanasema nyinyi mnasema hawachezi vizuri, lakini wao wanashinda goli nyingi. Vipi kwa upande wenu ambao mnashindwa hata kupata goli nyingi nyumbani?
Jana walicheza na timu ya Ndondo Cup.
Ah, Mwindi.
Timu ya Ndondo Cup.
Kwamba wale wanashiriki Ndondo Cup.
Wao wanacheza na timu iliyofanana na Ndondo Cup. Mwandishi, tuwe wa kweli. Sio kwamba umevaa kijani basi wewe Yanga. Tuzungumze kimpira kwamba kiwango au timu kiwango ilichoonyeshwa. Uongee ukweli mwandishi, nikuulize, cha wale waliocheza utopolo na hiyo timu tuliocheza nayo Gaborone, ipi kina kiwango mwandishi? Naomba unisaidie, yani uwe mkweli, kwa sababu umeniuliza swali na mimi nikuulize, uwe mkweli, timu gani ilikuwa na kiwango?
Kila timu ina kiwango kutokana na mpinzani wake.
Hapo utendei haki, hapo utendi haki. Unajua Gaborone United ni timu nzuri, ni mabingwa wa Botswana. Wale ni wakungaunga ndo wamecheza nao jana. Alafu washabiki wao wameruhusiwa kuingia uwanjani, lakini wanaingia watu 10. Na watu 10 hao walilipiwa na washabiki wa Simba.
Kwamba mliwasaidia
Ndio maana yake.
wale hawaipendi timu yao.
Leo watu mnaruhusiwa, lakini bado attendance yenu inakuwa ndogo. Kweli mnajitolea na timu yenu? Yaani ni tofauti ya wao na sisi, ni tofauti kubwa.
Sawa, hapo hapo tuzungumze. Uitikio wa mashabiki. Licha ya kuwa mmezuiliwa kuingia uwanjani, lakini mmeifanya Coco Beach kuwa ya kwenu. Nini siri ya haya huu mwitikio wa mashabiki?
Unajua, umeniuliza swala zuri sana mwandishi. Unajua sisi wafia timu, sisi tunapenda Simba kwa moyo na kwa dhati. Ndio maana utakuta pako hivyo, kwa sababu ya upendo na timu yetu. Sisi tuko na timu, ikifungwa ifanyeje, tutapiga kelele, lakini hatutaiacha timu yetu, tofauti na wao.
Kwamba wao hawaipendi timu yao.
We uwanjani, si unaona uwanja unakuwa mtupu? Jana uwanja ulikuwa mtupu pale. Yaani ndo maana nasema wao ni wao, sisi ni sisi.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.